Habarini za usiku. Ndugu yangu Aristote, kabla sijamuita mwenyekiti, kabla sijaita kamati, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Katika maisha, Aristote, acha kufanya unalofanya, nisikilize. Huenda leo ikawa mara ya mwisho mimi kuongea na wewe hapa. Kwa hiyo naomba uchukue dogo ninalokuambia. Katika maisha kuna vitu vitatu. Unaweza ukaishi na mtu miaka 50, miaka 20, lakini kama hakuheshimu, mzee atanisahihisha kama nitakosea. Unaweza ukawa na urafiki na mtu mmekaa miaka 10, miaka 20, miaka 30, lakini kama hakuheshimu, anafuta heshima yote ya kuwa ndugu yako. Na nakwambia, heshima sio kujitokeza, heshima sio kukupa pesa. Heshima unaposema nina jambo langu, ndugu yako anakuja kwa wakati. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kufika hapa katika hii meza, maana yake nakuheshimu. Makofi kwangu tafadhali. Aristote, jifunze kutokana na makosa. Wewe ni kijana mdogo, mfanya biashara, unapambana. Jifunze kutokana na. Baada ya kuongea haya, unajua umenielewa, nimetumia hekima ya hali ya juu. Aliyesimama mbele yenu mabibi na mabwana ni Mheshimiwa DC, kijana mpambanaji ambaye najiamini nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini nimekuja kutengeneza familia mpya kutoka Kigoma kwa Kazuramimba kuunganisha na wa Dar es Salaam. Makofi kwangu tena. Mzee, kijana unaniona hapa, nimefurahi kwanza leo kukufahamu, lakini mimi ni mpambanaji. Upambanaji wangu hauleti uhasama kwa binadamu, ndio maana niko kwa kijana wako Aristote. Watu wengi hawakutegemea kama wataniona hapa. Jamani, kabla sijaita kamati, naomba usikivu, sije mkasema sijaongea. Kabla sijaita kamati, naomba nimuite mwenyekiti wa kamati ya harusi ya Aristote, Fred Vunjabei, the one and only. Naomba uje hapa. Makofi kwa mwenyekiti wa kamati Fred Vunjabei. DJ Fred, tunafahamiana, tunakutana, kuna muda tunaongea mambo ya kipuuzi, kuna muda tunaongea mambo ya msingi. Mabibi na mabwana mliohudhuria hapa, hii harusi ya Aristote imeingia katika historia ya taifa hili toka tumepata uhuru. Mwaka 1969 huko tulipata uhuru wa nchi hii. Lakini Fred kupitia harusi hii ameingia katika historia ya taifa la Tanzania. Ndio harusi ya kwanza toka tumepata uhuru iliandaliwa na wanakamati watano. Naomba nirudie, najua uko hutaki niviseme, lakini nataka niseme. Ndio harusi ya kwanza mwenyekiti aliamua kuchagua watu watano kuiandaa harusi ya Aristote. Hii inaonyesha jinsi gani upeo, mawazo na kufocus kwenye jambo la msingi. Kupitia hilo siwezi kushangaa nikikuona unawekeza ndani ya Tanzania, unawekeza kwa vijana. Makofi kwa Fred Vunjabei. Tuache wivu. Mabibi na mabwana, tuache wivu. Mungu amemfungulia, Mungu amembariki na yeye anawabariki wengine. Mjini kumekuwa na maneno, watu wanasema kuna chawa, sijui chawa. Niwaambieni jamani, aliyepewa kapewa. Lazima uwe karibu na mtu mwenye mafanikio. Wewe endelea kusema MWIJAKU chawa, Aristote chawa, sina chawa. Kaa karibu kwa mtu mwenye mafanikio, utafanikiwa. Ukikaa na mwizi utakuwa mwizi. Ukikaa na mchawi utakuwa mchawi. Mimi nakaa na mtu amefanikiwa ili na mimi niweze kufanikiwa. Hongera sana. Hongera sana kwa uwezo uliokuwa nao, nafasi unazozipata na kuzishika, lakini kitendo cha kuanzisha kamati ya watu watano. Leo tungekuwa Dodoma, tungesema basi kamati hii imeingia kwenye Hansard, vitabu vya kumbukumbu.
Ambao wabunge na waruhusu mpige makofi. Pigeni makofi kwenye meza zenu mara tatu.
Yeah, Mwijaku.
Nakuachia sasa. Ngoja ngoja.
Naam.
Nafasi yangu leo hii.
Sawa.
Kwa sababu na umenirudisha nyuma. Aristote atawajaza watu, binadamu anajaza watu mara hii siku ya kuzaliwa, kwenye kuoa na kufa. Hii tupo katikati. Kwa hiyo niache nidendemke mtoto wa Kigoma. Na niwaambie tu nimeaga, msiwe na wasiwasi. Nimeingia na mkono wa mguu wa kulia, nitatoka na mguu wa kushoto. Sasa naomba nichukue nafasi hii kabla sijamruhusu Fredi, niwaite wanakamati wote, lakini Fredi nikuruhusu sasa uongee neno, kwa sababu hii kamati ya watu watano walioiunda Fredi akaja akaongeza watu wiki hii. Hii wiki hii akaongeza watu kushika vinywaji, kushika nini, kushika nini. Lakini toka mwanzo yeye ndo alisimamia kamati ya watu watano, alihakikisha kila unachokiona kinawezekana na kinafanyika kwa ubora zaidi. Hongera sana Fredi. Mungu akubariki, endelea kuwa na moyo huo huo. Tukiitwa chawa tuache tuitwe, tuna deserve. Naomba nikukaribishe wanakamati, njooni, lakini wakati huo nikupe nafasi ya kuongea jambo pekee kama mwenyekiti wa kamati. Wanakamati, mbona mnachelewa?
DJ walete wanakamati.
Wanakamati, wanakamati, DJ, wanakamati, mbona mnaniangusha? Na najua wanakamati wengine sitawapa nafasi ya kuongea. Sitawapa nafasi ya kuongea zaidi ya mwenyekiti tu. Ila wanakamati mkiondoka hapa nimewaruhusu mwashike mikono watu wote, wote, wote shikeni mikono. Fred, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama nilivyotambulishwa na Mwijaku, naitwa Fred Mkunjabei. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati. Sasa nadhani mnaweza kuona tumekuwa wengi tofauti na Mwijaku anavyosema tulikuwa watano. Ni kweli wakati Mwijaku amekuja ananiambia anataka mwenyekiti wa kamati kijana. Mwanzoni mimi nilikataa kwa sababu nilijua itaingiliana na mipangilio yangu ya kibiashara. Lakini baadaye alirudi na mke wake akaniomba sana. Nikamwambia kiukweli.